벌써 그 보름이
Kila tarehe 15 zimepita 6 sasa, hajafika mpaka sasa, manake miezi 6 imepita.
6번이나.
Lakini kiukweli mwamba yuko njiani kama mlinzi, ila ndiko anapokwenda huko kwa sasa. Huidana anaonekana anampenda penda mwamba wa Lusaka.
왜 가는 거야?
Anasema vipi? Unafuata nini Shaoxing? Umesema kwamba unaenda kuangalia nafasi za kazi au?
출세하고 싶은 거라면 필요.
Kama unajaribu kutafuta posti nzuri, mimi nitakulipa mshahara mkubwa tu.
나는 그런 일에 관심 없는 사람이요.
Nimekwambia sinogo interest na hizo mambo. Sasa unafuata nini? Basi njoo ukae huku kwenye hii Paragon na mimi tupige story.
내 말벗이.
Niko mpweke, haki ya Mungu, njoo huku ndani. Jamaa likaongeza hatua. Sasa kina Chongo ameshajiandaa. Wakaanza shughuli yao hapo hapo bila kuuliza. Fanya mashambulizi makali na ya nguvu kweli kweli. Mwamba kadanda, binti ameporwa. Sasa anakwenda kumhangaikia kwanza mtoto wa kike. Shughuli inaweza ikawa pevu hapa, na huku ndo anayemlinda. Anadansi juu kwa juu. Bwana Sir John naye ni moto kweli kweli. Amemwachia kazi mwamba, farasi ameshikwa na kichaa, binti anapiga kelele nakufa. Yes. Nafasi ilikuwa ina umbali, akaingia ndani ya Paragon hiyo. Unafanya nini sasa humu? Anaambia uso muda wa kudiskasi, twende. Akamchomoa nje. Binti anahema kufa. Leo alikutana na Ezra Fenga mitaa hii. Huku bado kimeumana mzee. Ni bambia tu bambia mzee, jambia tu jambia, cheche tu cheche. Wazee wa Chongo wanataka pesa. Wakaekwa chini ya ulinzi, pumbavu wezi hawa.
주막에서 소란을 피웠던 놈.
Anaambia sasa leo ni mara ya pili mkubwa.
나리 됐습니다.
Na pia sikujua kama ni wewe tena. Samea haya maisha kwanza.
나는 봐주지 않아.
Bastard wewe. Siwezi kuongea kusamea watu mara mbili.
지금부터 마차를 찾는다.
Kila mtu asache courage, binti yuko wapi? Sasa ni kumtafuta mrembo. Sehemu ambayo alikuwa ameenda ina umbali kidogo, ndiko ambako walipokuwa wamedondokea huko.
이봐, 어디
Sasa unaenda wapi? Njoo kae na mimi hapa, hii ni amri kwa sababu nalipwa mshahara. Mazoea Enterprises. Nakuomba tafadhali usiniache peke yangu, mkono wangu umeumia.
다쳤단 말이야.
Kachukua litambara lake ilo anamfunga mrembo. Binti naye anampenda mjomba kinyawa nyawa, lakini jamaa hana hata hisia wala interest na mtu.
이거 뭐야?
Anataka kushika nuza nini ambayo wacha wewe.
여자가 있어?
Anasema je, una mpenzi?
너랑 상관없는 사람.
Usipoteze muda wako kwa jambo lolote na mimi, hakuna utakachopata hapa.
장담하지 마.
Usiseme hivyo.
이유 없이 만나는 인연 없어.
Hakuna asema kwamba hakuna kitu ambacho kina maana katika dunia. Tunapokutana huwa tunakutana kwa maana tu. Akafika Mr. John.
Ambaye anaonekana kuwa na wivu sana na huyu mwanamke, lakini mwanamke hana hisia zozote na huyu mwamba. Kafungwa kitambaa cheusi. We bastard, unataka kufanya nini?
하는 짓이야?
네가 다쳤잖아!
무슨 사람 아니었어?
Umemwachaje aumie? Anasema unasemaje?
알아?
Kareji lilikuwa linaenda kasi.
다쳤을.
Ambaye ingekuwa niongeza kumtoa huyu binti katika hiyo palagwa. Kwa sasa binti ni mzima, kwa hiyo hichi kidonda ni kidogo, dakika 5 utakuwa salama tu.
오늘은 여기서 야영할 거야.
Leo tunapiga kempu hapa, hamna kuondoka. Usiku wale wa Bibi Chulimanyo walikwisha fika. Wako live bila chenga na wenyewe wanahitaji mzigo. Mwamba akiwa amechili na tomato, ametulia tu, anasukuma mambo taratibu tu. Mshikaji naye ni kama anamuonea wivu. Haya, kwamba jamaa ni kama anapendwa pendwa hivi.
방심하지 마라. 거기에 독을 넣었을 수도 있어.
Vipi baba?
여진한테 더 이상 가까이 다가가지 마.
Naomba usimsogelee tena ubinti kuanzia sasa hivi na kuendelea.
필요한 건 사실이지만
Kama tutahitaji msaada wako tutakwambia.
거슬리든지 없애버린다.
Ila sasa naona kama mambo yetu yanaendeshwa na wewe. Kwa hiyo kuwa mwangalifu na wewe na upande wako huko.
그 여자를 좋아하나?
Je, unampenda umanzi? Ni kama mshikaji anaona, mimi nina manzi nampendaga tu, yuko moyoni huko anaishi.
날 기다리고 있어.
Na kwa sasa binti ananisubiri huko Shaoxing.
나한텐 그 여자가 전부야.
Na huyo ndio kila kitu kwangu na siwezi kumpenda mwingine.